Habari za mchana wanahabari. Niwakaribishe sana katika ukumbi huu wa Kivukoni hapa Serena. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya njema na kwa kutufanya tuwe hapa na tufike hapa leo katika muda huu. Lakini pia kwa heshima kubwa ni washukuru sana bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club kwa imani kubwa iliyokuwa nayo kwangu na kwa kamati ambayo ninaiongoza. Lakini pia ni washukuru Secretariat Simba kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya wakiongozwa na Dr. Arnold Kashembe PhD. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na kwa namna ya kipekee napenda kuwakaribisha wanahabari kutoka media house mbalimbali tofauti tofauti. Na ni lazima niseme ni kweli kwamba taarifa ilikuja kwa ufupi, lakini nashukuru kwa ushirikiano wenu, mmefika kwa idadi ya kutosha na hilo linadhihirika hapa. Kuna watu wa magazeti, radios na televisions, blogs na online televisions kwa ujumla wenu. Niseme ninyi mmekuwa ni kiungo muhimu sana kwa kamati hii tokea siku ya kwanza tulipotangaza uchaguzi huu mpaka sasa tulipo. Sisi kama kamati tunaelewa kwamba mmefanya juhudi kubwa bila kuchoka katika kuhakikisha kwamba wanasimba, wanachama, wapenzi na mashabiki wanapata habari za uhakika na kwa wakati, na si hao tu, pamoja na general public. Lazima niseme kwamba mnafanya kazi kubwa na ni kazi muhimu sana, sio tu kwa kamati ila kwa watu wote wanaofuatilia uchaguzi huu. Tunasema kama kamati, asante sana sana sana. Katika mchakato mzima wa kushughulikia uchaguzi huu, uchaguzi mdogo wa kuijaza nafasi ya mwenyekiti baada ya aliyekuwa mwenyekiti kujiuzuru katika nafasi hiyo mwaka mmoja uliopita, tulianzisha mchakato kukiwa na mambo mengi. Wanahabari walitaka kujua mambo mengi. Katika hilo kuna wakati walikuwa wakinipigia simu nikiwa katika majukumu mengine ya ujenzi wa taifa, lakini kuna wakati nilipokea simu wakati wa sikukuu, kwa kuwa tulitangaza mchakato huu tarehe 13 ya mwezi Disemba, hivyo ilifuatiwa na sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na sikukuu za mwaka mpya. Lakini nilipigiwa simu wakati wa mchana, wakati wowote, hata usiku. Kuna wakati waandishi wa habari baadhi yenu walinifuata mpaka nyumbani ninapoishi, lakini sikuchoka na wala sikuona kwamba hilo ni tatizo katika kuhakikisha kwamba tunasimama sawasawa katika uchaguzi huu. Katika hayo naamini wapo walioshangaa kwa kuwa kuna wakati kamati ilikuwa haitoi taarifa. Sio kwamba kulikuwa na usiri wowote, kwa sababu sisi tunaamini kwenye uwazi. Transparency ni kitu ambacho kamati inaamini katika kufanya uchaguzi huru na wa haki. Kimsingi taarifa tulikuwa tunazitoa kulingana na ratiba na matukio ya wakati husika. Kwa pale ambapo tulipokuwa tunaulizwa kitu ambacho hakiko kwenye wakati huo, labda ni premature au kwamba ni kitu cha mbele tofauti na ratiba iliyokuwepo, hakika tulishindwa kutoa taarifa hiyo. Hivyo mtuwie radhi sana pale ambapo tulipokuwa tumewakwaza, lakini lengo lilikuwa ni zuri tu kufata taratibu zinavyokwenda. In fact, waandishi wa habari wote kutoka kwenye vyombo vyote mbalimbali, redio, magazeti na pamoja na vyombo vya habari vya mitandaoni, mlifanya kazi nzuri kwa kuuliza hoja nzuri na pia kuuliza maswali mazuri.
Ingawa wakati mwingine nilikuwa naulizwa hoja ambazo hata mimi mwenyewe sizifahamu, zimesikika mtaani, mimi nazipata na kuwa hata kutolea majibu zinakuwa ni vigumu. Mtaani zimeenea, kamati haijafanya maamuzi, lakini unasikia unaulizwa. Kwa kulikuwa na changamoto ya hapa na pale. Lakini kama kamati tunaelewa nafasi mlionayo kwenye jamii kwamba mna duty kubwa ya kuhakikisha kwamba jamii inapata taarifa kwa wakati. Kwa hatukuona kwamba hiyo ni shida. Hivyo kama mwenyekiti na kama kamati nilijitahidi katika muda wangu wote kujibu hoja hizo ziwe zimekuja kwa wakati au hazijaja kwa wakati. Najua kuna watu walikuwa wanaweza wakafikiri kwamba walikuwa wamekosewa, wamekuwa offended kutokana pengine na response yangu au majibu yangu kwenye mambo fulani fulani. Mimi niseme niwaombe radhi rasmi, hayo mambo kama yalitokea ni tu kwamba ni mambo ya kibinadamu. Lakini mwisho wa hili niseme kwamba sisi kama kamati tunashukuru sana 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 kwa uvumilivu na ushirikiano wenu mpaka kufikia siku ya leo. Basi kwa kuyasema hayo, ningependa nimkaribishe mmoja wa wajumbe wetu ndugu Gerard Mongella kulia kwangu ili aweze kutupitisha, kutupa kahistoria kidogo toka siku ya kwanza tunatangaza uchaguzi huu tarehe 13 ya mwezi Disemba mwaka 2020 mpaka sehemu fulani ambayo atakuja kuishia na hapo mjumbe mwingine atamalizia kuielezea sehemu nyingine. Mwishoni nitakuja kutoa majumuisho na kuwatangazia rasmi kuanza kwa kampeni na wagombea tutakaoingia nao kwenye kampeni.
Nafikiri wengi tutakuwa tunakumbuka kwamba kwenye tarehe ya 13 ya mwezi Disemba mwaka wa 2020 tulitangaza rasmi kuanza kwa mchakato wetu wa uchaguzi wa kujaza nafasi ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ameieleza, ambao matarajio yetu uchaguzi huo utafanyika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 2021. Katika kipindi cha kilichotangazwa na kamati cha kuchukua fomu na kurejesha, jumla ya fomu zilizochukuliwa zilikuwa ni fomu 11. Na katika kurejeshwa, fomu zilizorejeshwa zilirejeshwa fomu 7. Fomu zilizorejeshwa zilikuwa moja ya Mzee Hassan Dalali, mbili Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, tatu Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge mstaafu. Tulikuwa tuna fomu ya Mr. Mohamed Soloka, tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Biton Mwakisu, na pia tulikuwa tuna fomu kutoka kwa Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu. Hatua iliyofuata katika ngazi ya kamati yetu ilikuwa ni kuzifanyia upembuzi fomu, nyaraka na pia kufanya mahojiano na wagombea wote. Na katika kipindi hicho majina ambayo yaliweza kupita kupenya kutokana na kanuni za uchaguzi yalikuwa ni majina matano. Majina hayo yaliyoweza kupenya yalikuwa ni mosi, Mheshimiwa Rashid Abdalla Shangazi mbunge, Mheshimiwa Murtaza Mangungu mbunge mstaafu, Mheshimiwa Juma Nkamia mbunge mstaafu, Wakili Hamis Omar Tika na Mheshimiwa Biton Mwakisu. Na kutokana na kanuni, vigezo Majina mawili hayakuweza kufanikiwa kupita. Majina hayo yalikuwa ni ya Mzee Hassan Dalali pamoja na Mzee Mohamed Soloka. Baada ya hapo tulikwenda na mchakato mwingine ambao nitaomba mjumbe mwenzangu Bwana Richard Mwarwiba atuvushe nini kilifuata.
Nafikiri baada ya kupita katika step zote ambazo tulianza nazo awali na kutangaza majina ambayo yaliweza kupita na yale ambayo hayakuweza kupita kulingana na vigezo ambavyo vipo kulingana na kanuni za uchaguzi, pia kwa kufuata katiba ya Simba, nafikiri sasa ilifika wakati ambapo kamati kulingana na utaratibu huo huo, kulikuwa kuna kipindi ambacho kamati ilifungua muda wa mapingamizi kwa mujibu wa ratiba ambazo pia tumejiwekea. Katika mapingamizi hayo wagombea wanne waliwekewa mapingamizi isipokuwa mgombea mmoja tu ambaye ni Mheshimiwa Murtaza Mangungu, mbunge mstaafu. Hata hivyo, wakati tukiendelea kusikiliza mapingamizi hayo, mgombea mmoja ambaye ni Mheshimiwa Biton Mwakisu, Anthony Mwakisu, yeye kwa sababu zake binafsi aliiandikia barua kamati na kuweza kujitoa katika kugombea nafasi hiyo. Na alikuja hata hivyo wagombea wote watatu baada ya kusikiliza, baada ya kukaa nao wagombea wote watatu katika mapingamizi yao ambayo yaliletwa, tulijaribu kuwasikiliza na kuona nini ambacho kimeletwa juu yao, lakini pia nao wao kwa hoja na ushahidi katika hatua hiyo ya mapingamizi dhidi ya mwanachama mmoja tu. Mapingamizi yao yaliletwa na mwanachama mmoja kwa watu hao wote. Kwa hiyo waliweza kupita mapingamizi yao yote kwa ushahidi na hoja na baada ya kuwasikiliza wote. Na watu ambao waliweza kupita, wagombea ambao waliweza kupita kushinda mapingamizi hayo ni Mheshimiwa Juma Nkamia, mbunge mstaafu, wakili Hamis Omar Tika, alafu pia Mheshimiwa Rashidi Abdalla Shangazi, mbunge. Hao wote baada ya kupita waliungana na mgombea ambaye hakuwahi kupingwa na kufanya idadi ya walio tayari kutangazwa kuwa watano. Wagombea watano, wanne, watano. Baada
Murtaza, msahau Murtaza.
wagombea wanne, sawa, kwa sababu kuna mmoja ambaye tayari alishakuwa amejitoa, sawa. Kwa hiyo wagombea wanne ambao walikuwa wako tayari kwa ajili ya kuendelea na kinyang'anyiro hicho. Baada ya hapo, kamati kikanuni tuliitisha kikao. Kikao kiliitishwa na wenzetu wa TFF ambao ni wa kamati ya uchaguzi, ambao wao ndo wanasimamia hizi kamati zingine kutoka sehemu nyingine. Na kikao ambacho kilikuwa Jumatatu ya wiki hii, baada ya majadiliano ya kina ya kikanuni kuhusu mchakato mzima mpaka tulipofikia, baada ya kikao hicho, kamati ilikubaliana na tukapitisha wagombea wanne kwa ajili ya kutangazwa na pia kuanza rasmi kampeni baada ya hii press conference ambayo sasa ndo tunaifanya. Na kwa sababu kiutaratibu mwenyekiti ndo ambaye ana mamlaka ya kutangaza majina hayo na kuweza kusema kuanzisha pia kampeni rasmi, naomba nimkaribishe tena mwenyekiti ili aweze kutumalizia wakati huu na kututangazia majina ya watu ambao wamepita kwa ajili ya hatua ya mwisho.
Kama wajumbe walivyowapitisha kwenye hatua mbalimbali za mchakato mzima, kama nilivyokuwa nimeeleza, wagombea wanne aliyowasema ndio ambao walikuwa wamepitishwa na kamati kwenda kutangazwa na hatimaye press conference siku ya press conference ambayo ni leo ndipo tungewatangaza au wanne na pia kampeni zianze na kutangazwa kuanza kwa kampeni. Lakini wiki hii hii wakati tukiwa na wagombea hao wanne, wiki hii hii kamati yangu ilipokea Barua kutoka kwa wagombea wawili katika wale wanne ambao ni Mr. Rashidi Shangazi mbunge na pamoja na Mr. Hamisi Omari Tika wakiomba kujiengua kutoka kwenye mchakato huu kwamba hawataki kuwa sehemu ya uchaguzi, hawataki kuwa sehemu ya wagombea. Hivyo baada ya wao kutuletea barua zao, na kwa kuwa swala la kujiondoa kwenye uchaguzi kwa aspirant kunaruhusiwa, kamati iliheshimu uamuzi wao na iliwapa taarifa ya kukubalika kwa maombi yao ya wao kujiondoa. Hivyo waliojiondoa kwa minajili hiyo, napenda kurudia na nisisitize, ni Mheshimiwa Rashid Shangazi mbunge na ndugu Hamisi Omari Tika, kwa sababu ambazo wao wenyewe waliieleza kamati, na kama watapata nafasi nzuri wanao uwezo wa kuieleza jamii na wanahabari kwamba ni vitu gani hasa viliwasukuma kiukweli mpaka wakafikia hatua hiyo. Hivyo basi kwa heshima kubwa, baada ya kamati kuwapa picha ya yaliyojiri tokea mwanzo wa kutangazwa kwa uchaguzi huu mpaka leo, inamtangaza ndugu Juma Mkamia mbunge mstaafu pamoja na ndugu Murtaza Mangungu naye pia mbunge mstaafu kuwa ndio wagombea rasmi waliofanikiwa kisheria na kikanuni na waliopitishwa na kamati hii kugombea nafasi ya mwenyekiti katika uchaguzi mdogo wa kuziba pengo lililoachwa wazi na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba ndugu Swedi Mkwabi ambaye alijiuzuru. Baada ya kuwatamka wawili hao, Juma Nkamia na Murtaza Mangungu, kama ndio wagombea rasmi, kama mwenyekiti, ni rai yangu kwa wanachama wa Simba popote walipo wawape ushirikiano wagombea hawa, kwani ndio kwa ridhaa yao katika sanduku la kura siku ya tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2021, mmoja kati yao atakuwa mwenyekiti wa Simba akiwakilisha wanachama katika bodi ya wakurugenzi ya Simba.